Haleluya! Mtu wa Mungu ambaye umepata nafasi na neema hii ya Kristo Yesu kuweza kunisikiliza katika majira na nyakati kama hizi. Nakuja na swali ya kwamba wapi wale waliowakamata kina Mwabukusi, wawapi waliowakamata kina Mdude, wawapi waliowakamata kina Dr. Slaa na kuwatia gerezani, na hata kama walifanya makosa basi ni nani aliyewatoa? Kama walifanya kosa la uhaini ni nani aliyewatoa? Na kama kosa lao lilikuwa na dhamana, ni nani aliyeichelewesha dhamana yao hata katika hizo siku 7 6 ambazo walikuwa wamekaa kule ndani hawakutoka? Nani aliyeichelewesha dhamana? Na kama walikuwa na kosa la uhaini, kwa nini wako nje? Na kama waliwekwa jela hawakuwa na kosa lolote, wako wapi ambao walisababisha wale watu wakaenda kukaa kwenye hali za mateso rumande kule kwenye mahabusu? Wako wapi wapi waliosababisha kina Madeleka? Wawapi waliosababisha wakina Mdude? Wawapi waliosababisha wakina Mwabukusi kukaa ndani, wakina Dr. Slaa kukaa ndani? Nasoma maandiko katika Warumi hapa. Tunafahamu nyinyi ni wenye mamlaka na Biblia imesema tuwaheshimu, lakini mwenye mamlaka pia ana mipaka yake, kwa sababu kila jambo lina mipaka yake na sehemu ambayo litakiwa liende lifike mpaka liishie. Ndasoma maandiko katika kitabu cha Warumi 13 ndaanzia mstari wa 3. Anasema, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya, ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu alipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Tunajua kazi ya mwenye mamlaka ni kumtisha mtu anayetenda uovu. Mtu mwovu ndo anatakiwa muogope mtu mwenye mamlaka, mtu mwenye cheo anatakiwa aogope na mtu yule tu anayetenda uovu, mtu yule tu anayetenda mambo mabaya, mtu yule tu ambaye anatenda mambo ya ovyo, mtu yule tu anayefanya uzinzi, mtu anayekunywa pombe, mtu anayevuta sigara, mtu anayefanya ubadhirifu wa mali za umma, watu wanaoshirikiana kuitaka kuibinafsisha bandari ambao sio mali ya ukoo wao, ambao sio mali ya baba yake wala sio mali ya mama yake, watu wanaoshikilia mkataba. Hapana hela, sisi madini yako mengi sana, tuingize hela kwenye vyanzo vingine. Hela ambazo tunazitegemea ziingie kwingine kokote, zisiingie kwenye mlango wa bahari, mlango wa bandari ambao wenyewe mnataka mumpatie Mwarabu. Sisi DP World tunasema hapana Tanzania, yani sio mkataba muurekebishe, yani msiurekebishe wala msiufanyie mabadiliko yoyote. Huo mkataba muufute, muutoeshe na usiwepo. Yaani mkataba ingieni mikataba mingine yote, sio kwenye mbuga za wanyama huko, si kote kwenye madini huko, kwenye madini yanakochimbwa uranium, madini yenye jamii za radiation huko za uranium huko kote muingie mkawapeleke kwenye gesi huko za Mtwara huko kote mkaweke wawekezaji, kwenye miradi ya umeme kote mkaweke wawekezaji, lakini sio kwenye swala la bandari. Hizo bandari kama hizo bandari kweli zinatija, Rais Samia zipeleke kwanza Zanzibari. Ndio sisi Biblia hii tunaoisoma inasema ya kwamba tuwatangulize watu wengine. Anasema msiwe ni watu wa kujitanguliza nyie tu, pia muangalie watu wengine, mtangulizane ninyi kwa ninyi. Kwa sisi tunajua Rais Samia Hassan Suluhu anatupenda. Nani huyu mbunge spika Samia nani Tulia Ackson Mwansasu. Tunajua mnatupenda sana Watanzania na mnatupenda sana. Nataka pato letu la taifa liongezeke. Sisi hilo pato tunawatangulizia kwanza Zanzibari. Sisi tuna muungano. Sisi si ni wamoja, sisi na Zanzibari si ni wamoja. Sisi Watanzania ni watu ambao tunaabudu Mungu. Mungu tunayemwabudu anatuagiza kwamba tutangulizane sisi kwa sisi. Hivyo sisi tunaona vyema ya kwamba angeanza Zanzibari. Sisi tunapenda wangetangulia Zanzibari. Kule Zanzibari ya zile bandari za Zanzibari zote zote, dry port na zile ports ambazo ziko kwenye bahari zao zinazozunguka zote za Unguja na Pemba zote kule wakakae DP World. Kule pato likikua, tukiona Zanzibar imeanza inapanda kwenye chati ya uchumi inapanda, na sisi tuenda tawafana DP World kwamba mje na kwetu sasa. Kwa hiyo mtu muovu tu, yani mtu muovu peke yake ndio anatakiwa kumuogopa mwenye mamlaka. Yaani mtu anayetenda mambo maovu, mambo ya kijinga, mambo ambayo hayafai kwenye jamii, huyo tu ndio anatakiwa muogope mwenye mamlaka. Watu wanaopigania mkataba wa bandari kwamba mkataba wa bandari ni mkataba ovyo, hamna ambaye anatakiwa ukubali. Na mimi kama mimi tu siwezi nikausaini ule mkataba, siwezi nikakubaliana nao, na hamna Mtanzania ambaye anakubaliana nao. Tunajua wote ambao wanakubaliana nao. Tunajua hivi vikao ambavyo mnafanya huku na watu wenye masoko, wenye maduka kwenye soko la Manjelwa, bahasha zinavyotembea huko Mbeya tunaziona. Tunazisikia taarifa za bahasha zinavyokuwa zinatembea. Kwa wale ambao wananufaika na hizo bahasha, tunajua wao wanaunga mkono.
Tunajua wao wanaunga mkono, unakuta wana misiba, unajua kwenye misiba kule bahasha zinatembea sana, zinatembea. Hilo tunafahamu watu wa huku Mbeya. Kwa hiyo sisi hatuungi mkono hilo, sisi hatukubaliani nalo hilo, sisi hatuliafiki kwa namna yoyote. Mkitutisha na sisi mkatupeleka magerezani, mkatupatia kesi za uhaini na kesi za uchochezi, katika hali yoyote bora tufe wakati tunajipigania kwamba huo sio binadamu huo. Sisi na vizazi vyetu tunavitetea kwamba vizazi vyetu vinapokuja viikute bandari ikiwa ni ya kwao. Wa wapi wale waliohusika wakina Mwabukusi kwenda kukaa jela, kwenda kukaa mahabusu? Wa wapi waliohusika wakina Dr. Slaa, wakina Mdude kwenda kukaa jela? Wa wapi wale ambao walikataa ile free bargain? Wa wapi watu hao ambao mapolisi yoyote ambaye alihusika yuko wapi? Kama wao wako nje, kwani wako nje? Kama kina Mwabukusi walipewa kesi ya uhaini, kesi ya uchochezi, kesi ambayo haina dhamana, kwa nini walikaa kule ndani siku zote zile hawajapewa dhamana? Na kama walikuwa hawana kosa, kwa nini walikaa siku zote zile 7 kama sio 6 au 9 wanazosema wao kwamba walikaa kule ndani? Kama walikaa kule ndani na walikuwa hawana makosa, nani aliyechelewesha dhamana zao? Nani aliyesababisha maumivu kwa watoto zao? Nani aliyesababisha maumivu kwa wake zao wakawa wanateseka, wanashindwa kulala usiku? Nani? Nani na yuko wapi sasa hizi? Yuko wapi? Anafanywa nini? Aliyesababisha ile safari yao kuelekea kule Dar es Salaam ikagairishwa, wakaingia hasara. Nani na nani atakayelipa hiyo hasara? Nasoma ndio katika kitabu cha Daniel 6 mstari 24. Tunauliza wao wapi watu ambao walihusika kina Mwabukusi kukaa jela, wamechukuliwa hatua gani? Sisi tunasema Rais Samia Suluhu Hassan, kama wewe unatupenda sisi, wewe ni Mzanzibari, wewe sio Mtanganyika, wewe ni Mzanzibari. Huo mkataba upeleke kwenu kwanza, yaani huo mkataba upeleke kule kwenu. Sisi tunajua wewe sio Mtanganyika. Wewe sio Mtanganyika, hilo tunafahamu na wewe unalijua. Na viongozi wako na Watanzania kila mtu analijua kwamba wewe sio Mtanganyika. Kama wewe kweli unatupenda, unapenda faida, anza kwenu. Kule kwenu ikatokea faida kubwa. Sisi hatuna haraka sana na mafanikio ambayo mnataka mtuletee huku mkitaka kutuumiza, ili wanufaike wachache, wengine wengi tubaki tunaumia. Hiyo huo mkataba sisi tunaokataa, tunaupinga. Ya huo mkataba sisi tunaokataa, tunaupinga, hatuutaki. Hizo mali na hiyo bandari sio ya kwenu. Hiyo mali na hizo bandari sio za kwenu nyinyi wakina Tulia Ackson, sio za kwenu Kassim Majaliwa waziri mkuu, wala sio za kwenu Isidori Filipo Mpango makamu wa rais, wala sio za waziri yoyote, wala sio za familia ya mbunge yoyote, wala sio za familia ya mkurugenzi RCO wala RCP yoyote. Hizo mali ni za sisi Watanganyika, yaani hizo mali ni za Watanganyika, sio za Wazanzibari, ni za Watanganyika, hizo ni za kwetu hizo. Hizo ni za kwetu hizo. Kwa hiyo tuna haki ya kuzitetea kwamba hizo hapana, huo mkataba sio, yani huo mkataba, hiyo mali msianze kutulazimisha kwa sababu nyewe tumeweka hapo tu kwenye hivyo vyeo. Kwa hiyo tunauliza wao wapi wale watu? Sikia katika maandiko yale kitabu cha Daniel 6 mstari wa 24 anasemaje? Anasema hivi, mfalme akaamuru, nao wakaleta wale watu waliomshitaki Daniel, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto zao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Wale watu waliomshitaki Daniel kwa kosa la uongo, mfalme aliwachukua wao na watoto zao, wao na wake zao, akawatupa kwenye tundu la simba, kwa sababu Daniel hakupatikana na kosa lolote kwa mfalme na kwa Mungu. Na sisi tunajua Watanzania, kwa maneno waliokuwa wakiongea kina Mwabukusi, hapakuwa na kosa lolote mbele ya mfalme na mbele ya Mungu, na mbele ya Mungu yule ambaye sisi tunaabudu siku zote. Tunajua kama ni makosa ni yale makosa ambayo kila mtu anakuwepo nayo, yani hata wewe rais, sio kwenye maneno yote ambayo unaongea unakuwa unaongea maneno ambayo yako right na yanamfurahisha kila mtu. Tunajua kama kuna vitu walivifanya, basi ni vitu ambavyo ni watu waliowapachikia makosa, waliounganishia maneno. Na kama wako nje, kama kweli walikuwa na makosa, nani amewatoa nje? Nani amewatoa nje? Kama kosa la uhaini tunajua ni kosa ambalo halina dhamana, nani amewatoa nje? Kwa nini wako nje? Kwa nini wako nje? Kwa ajili ya kuletea bandari wako nje. Kwa nini wako nje? Kwa nini wako nje? Kama wao ni kweli wana makosa, tunauliza tena, wawepo ndani, wakawekwe ndani. Kwa nini wako nje? Nani kawatoa? Nani kawatoa kina Mwabukusi? Nani kawatoa? Nani kawatoa kina Dr. Slaa? Nani kawatoa? Na kama walipelekwa gerezani, nani alichelewesha dhamana yao? Na yuko wapi? Kama yupo na ni kweli watu walipeleka taarifa za uongo, wale ambao walichomekea, waliandika taarifa za uongo, waliandika habari za uongo, walipeleka taarifa za uongo kwa rais, walipeleka taarifa za uongo kwa IGP. Wale wote ambao wamehusika kwenye huo mnyororo, wao na wake zao, wao na watoto zao, wote wachukuliwe Wakawekwe jela na wao wayaone maumivu ya kukaa jela bila kosa, bila hatia.
Nabothi
Hapa mwishoni neno kuomba maombi ambao tunazidi kumwomba Mungu haya maombi ya kwamba Mungu na atuone wa Tanzania, Mungu na asikie kilio cha Watanzania, Mungu na yaone mateso, ghadhabu na namna nyingi ambazo Tanzania tunazipitia.
alishawishi kwa gharama zote ili amuuzie au ampe, lakini Nabothi alikataa na kusema, hii ni mali ya familia, siwezi kuitoa kwa ushawishi ama kwa gharama yoyote.
Katika jina la Yesu Kristo Mungu li hai, itazame Tanzania hii ambayo iliyoko sasa mwaka 2023.
Na sababu hiyo Ahabu alipata moyo mzito, akawa amekasirika sana, akaenda nyumbani kwake akajilaza kitandani, akakataa kula.
Watazame viongozi hawa wa Tanzania wanaoongozwa na rais huyu wa Zanzibari aliyetokea Zanzibari, Dr.
Baada ya hapo, Yezebeli mkewe alimwambia Ahabu, kwani kimepata nini mpaka ukaja umesononeka hivi?
Samia Hassan Suluhu. Tunawakabidhi mbele zako Mungu, kawalipe kisasi katika nyumba zao, wao na wake zao, wao na watoto zao, ikiwamo yoyote ambaye anashiriki katika kumuumiza Mtanzania awaye yoyote yoyote, akiwa ni mkurugenzi, akiwa ni mkuu wa wilaya, akiwa ni mkuu wa mkoa, akiwa kwenye mkoa yoyote, akiwa kwenye wilaya na taifa, akiwa kwenye wilaya na taifa yote na tarafa yote, ambaye anahusika kupeleka maumivu kwa Watanzania.
Ahabu akamjibu akasema, nilitaka nichukue shamba la Nabothi, fedha za aina yoyote, ama nilipe hilo shamba, nimpe mahali pengine anapopataka, lakini akakataa kunipa shamba. Yezebeli akamwambia, basi mfalme, upe wakati wako kufanyia kile unachokitaka.
Mungu li hai, Mungu ulipae kisasi.
Akikataa kwa hiari, unachukua kipato, inuka ule chakula, uone namna utakavyofanikisha lengo lako la kuchukua shamba lile la Nabothi.
Umesema kisasi ni juu yako, kisasi sio juu yetu, kisasi ni juu yako e Mungu. Tunapeleka mapigo kwenye nyumba zao, tunapeleka vifo, faraka na mafarakano katika nyumba zao, wao na wake zao wakapate kufarakana, wao na wafanyakazi wenzao wakapate kufarakana, wao na ndugu zao, wao na wazazi wao wakapate kufarakana.
Baada ya hapo, Yezebeli akatafuta watu wasiofaa, akasema, mumtungie pesa Nabothi msinywe.
Mungu, tuangalie hayo Tanzania, angalia maumivu haya, angalia kilio hiki, angalia mateso na ghadhabu hii ambayo inaendelea katika nchi ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nabothi amemtukana Mungu na mfalme, na kwa sababu hiyo wamteke alafu wachukue lile shamba. Yale majitu yakaimba spidi na asali tena.
Mungu kakiangalie kizazi hiki cha Tanzania, na ukawaangalie viongozi hawa ambao kwa asilimia kubwa wameingilia kati na kuziuza nafsi zao kwa ajili ya kutenda maovu.
Basi yalipopewa hiyo asali, yakatangaza mbinu ili watu wafike, ili kionekane kitu ambacho kina Mungu wa kweli nyuma yake, kama walivyopewa mbinu na Yezebeli.
Tunaamini katika uwezo wako na nguvu zako ya kwamba Mungu utaenda kutulipia kisasi wa Tanzania tusio na hatia ambao tunalia kwa sababu ya faida ya watu wachache tu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.
Baada ya hapo wakapiga makelele, wakasema, Nabothi amemtukana Mungu na mfalme.